Kwa siku ya leo JFutureOnlineTV tunapenda kukuonesha maeneo mazuri ambayo utaweza kuenjoy katika msimu huu wa sikukuu, especially katika mwaka mpya na Christmas. Kwa siku ya leo tunapenda kukuonesha maeneo matano ambayo ni bora zaidi kwako wewe katika msimu huu wa mwaka 2019 kuenjoy hapa Afrika. Namba 1, Calabar, Nigeria. Calabar, Nigeria ni eneo zuri sana kwa ajili ya Christmas yako. Watu wengi hutembelea Calabar kwa sababu ya vitu vya kustaajabisha. Kuna michezo mbalimbali, kuna restauranti, hoteli ambazo zimejiandaa, kuna vyakula vizuri, kuna mkusanyiko wa watu na kuna aina mbalimbali sana za burudani ambazo zitakufanya uione Christmas yako njema na bora sana. Watu wengi huenda Calabar kwa sababu ni sehemu ambayo imetulia, ni sehemu ambayo unaweza kutembelea maeneo mbalimbali, unaweza kwenda katika vitu mbalimbali ambavyo vitakuwezesha kufurahia Christmas yako. Na serikali nchini Nigeria imewekeza katika eneo hilo ili kusudi iweze kukusanya watalii kutoka sehemu mbalimbali na kuongeza mapato ya serikali. Namba 2, visiwa vya Shelisheli. Watalii wengi hujiandaa katika msimu wa sikukuu kutoka maeneo mbalimbali duniani hukusanyika katika visiwa vya Shelisheli kwa sababu ya mandhari yake nzuri inayozunguka na ziwa na ambayo amini bahari ambayo inakuwezesha uweze kuenjoy. Unapata nafasi mbalimbali za kuvua samaki, kuenjoy upepo mwanana kutoka katika bahari ambavyo vitakufanya moyo wako uwe murua kabisa, uenjoy Christmas yako. Na katika visiwa vya Shelisheli kipindi hichi cha msimu wa sikukuu, maeneo yake yanakuwa makavu na kunakuwa na huduma mbalimbali, malazi mazuri, makazi na kadhalika. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kuweza kutembelea visiwa hivi vya Shelisheli. Namba 3, Cape Town in South Africa. Cape Town kama watu wengi tunavyojua ni mji mkubwa sana na unaofahamika na watu wengi duniani na Afrika pia. Cape Town katika msimu wa sikukuu ni mji ambao ni mzuri, huvutia, kuna burudani mbalimbali, unaweza kutembelea maeneo mbalimbali ya kitalii, maeneo mbalimbali, vivutio vya kitalii vipo vingi, kuna makumbusho ya kale. Cape Town serikali imewekeza pale kwa ajili ya kuvutia watalii katika msimu huu wa sikukuu, kwa sababu ni mji ambao unakusanya watu wengi sana. Kuna burudani, kuna kila aina ya kitu ambacho kitakachokufanya wewe uweze kuenjoy sikukuu yako. Namba 4, Etosha National Park in Namibia. Kama tunavyofahamu, ndugu mpenzi mtazamaji, vitu vingi sana vinavyowavutia watu wengi kwenda katika maeneo kuangalia katika msimu wa sikukuu ni pamoja na vivutio vya utalii ambavyo ni mbuga za wanyama. Mbuga bora ya wanyama hapa Afrika, pamoja na kuwepo mbuga nyingi, mbuga bora ya kwenda kutembelea ni mbuga ya Etosha National Park in Namibia, ambayo mbuga hii ina makundi makubwa ya wanyama ambao unawafahamu katika hii dunia. Ina vivutio mbalimbali ambavyo vitakufanya katika sikukuu yako uweze kuenjoy, kufurahia sikukuu yako iweze kwenda mulua na iweze kuisha vizuri bila shida yoyote, pamoja na vivutio mbalimbali vya utalii unaweza kuviona, malazi mazuri na kila kitu kizuri katika Etosha National Park. Namba 5, Wengi tunavyofahamu kwetu ni kwetu bana. Mungu ametubariki nchi ya Tanzania, tumeweza kupata mlima mrefu sana ambao ni mlima Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro in Tanzania. Ni sehemu nzuri sana kwa watu wanaotoka maeneo mbalimbali nje ya nchi au humu Afrika, nje ya Afrika kuja kutembelea Tanzania, especially katika mlima Kilimanjaro. Unapokuwa katika mlima Kilimanjaro unaweza kuona kilele cha mlima Kilimanjaro kilivyo cheupe, ile theluji, hali ya hewa ya ubaridi fulani, malazi mazuri, kila kitu kizuri ambacho kitakachokuwezesha kufurahia sikukuu yako iweze kwenda vyema, na pia unaweza kushiriki katika upandaji wa mlima Kilimanjaro na hivyo kufanya sikukuu yako iweze kuisha vizuri. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike ili kusudi uweze kupata makala mbalimbali.